Spika, kusema ukweli, hii mada ni nzito sana na inahitaji watu ambao ni wachanganuzi katika siasa na wasomi pia, elimu inahitajika katika hii siasa, Mr. Speaker. Kwa majina ni John aka Wajackoyah, #TingishaMti. Nikiingia katika mada yenyewe, Mr. Speaker, ukweli nikiweza kukumbusha ya kuwa sheria na katiba ni ile ile moja inatumika kila mahali, Mr. Speaker. Na tukiweza kukumbuka hapo nyuma, gavana wa Wajir aliweza kuimpichiwa na akatolewa nje, na kwa haraka haraka wachukua deputy wake wakamwapisha. Mr. Speaker, ile kesi ilichukua muda wa miezi 8 katika mahakama, na ilipoisha yule gavana aliteremshwa, yule ambaye alikuwa ni mdogo, na gavana mwenye ambaye alikuwa anastahili akaregeshwa. So Mr. Speaker, kulingana na vyenye mahakama imeweza kufikia kusema, okay, hata kama ametunyanyaza sisi upande ule mwingine, lakini ukweli ni kuwa mahakama ikishatoa sheria hapo hapo inaruhusiwa kufanyika kulingana na uamuzi wa mahakama. So hivi sasa tunaongea, Kindiki ana uwezo wa kuapishwa kwa sababu mawakili wa Mr. Gachagua wanaenda mbele ya mahakama kuappeal kwa ajili ya uamuzi ambao umetolewa, na already ukiwa jaji ametoa uamuzi, wewe tayari unastahili kuwa, kama wewe ameamua uende ndani, unastahili kuwa unaserve kifungo mpaka uappeal na appeal yako ipokelewe na ikubaliwe na uendelee kuserve. So hii ya Kindiki, Mr. Speaker, ule ukweli na sheria ni kuwa Kindiki anastahili kuapishwa, ila huenda akaapishwa na akakuwa deputy president wa muda, Mr. Speaker, kwa sababu endapo hao watu wataenda uappeal ile kesi na ikubaliwa appeal na pachukuliwa tena mateue tena jopo lingine la kwenda kukaa na kunini kule kufanya hii kesi tena na warudi watupilia mbali ule uamuzi wa hii mahakama, Mr. Speaker, itabidi tena Rigathi Gachagua anarudi kwa uongozi wake. So chenye mimi naomba kushauri Mr. President William Ruto, ili jambo la kwenda kumwapisha Rigathi nani deputy president ambao umepoint, usilichukulia haraka, kwa time napatia mahakama muda wake ifanye imalize, kwa sababu manini, katiba yetu ya Kenya imekupatia nafasi ya siku 60 kuapisha deputy wako. So kuwa mpole, twende polepole, tuangalie matokeo itakuwa nini.
Huyu ni water manager, ukipenda ita Mutuse Mwingi, ukipenda muite presida wa bunge ya Changamwe. Nasema hivi kwa ufupi sana. Nilisema hapa toka mwanzo, sura ya Gachagua kwanza imruhusu kuwa hata mzee wa mtaa. Na hiyo siwezi apologize. Namba mbili, Gachagua ni mkora tu, mwizi. Mtoto wake ana miaka hata hajafika miaka 20, hata ana bilioni 2 kwa account. Alitoa wapi? Dio tu ambaye alikuwa anaangalia chang'aa, ati ana bilioni 5, alitoa wapi? Ana kampuni zaidi ya 50 zinafanya kazi gani? Money laundering, kuiba pesa ya Wakenya. So koti imefanya vizuri na hatuna muda wa kupoteza, tunaondoka usiku wa leo, tunakwenda Nairobi. Saa 4:30 itakuwa hiyo story tumemaliza. Nchi sasa imeshikwa na daktari na profesa. Sasa tunakula ugali mpaka asubuhi, tunaanza kutupa ugali. Kwa hivyo naomba Rais Daktari Samoei Arap Ruto, kaza kamba. Na wanaosema sijui mlima, sijui Wiper, nimesikia wengine wa Wiper hapa wakisema wacha, wachia Mungu, sasa uje tu. Utanyosha nani? Utanyosha nani? Hii ni Pentagon imerudi. So mimi nasema kwamba maanake muda umeisha. Gachagua, wacha kupoteza muda wa Kenya. Wewe ulipewa nafasi na ukashindwa kwa sababu ya mdomo wako. Unataja mlima, usiku ukiamka mlima, usiku kuamka mlima. Naomba Bwana Kindiki fanya kazi na hii, naomba hii waziri wa usalama isipewe wa Somali. Hiyo wizara washaijaza. Ipewe hata kama ni Mgiriama ama kabila nyingine, ndio wote tuone kama tuko pamoja katika nchi. Asante.
Mimi nitachangia mada, Mr. Speaker, vile wamesema, and I want to be protected.
You are very much protected.
Number one, mimi nitaenda kwa mada as brought to parliament by that member. One, naanza niseme Gachagua alianzia from a wrong note. Alipoanza kuingia katika parliament, tayari alikuwa na predetermined conclusion kwamba parliament itamfanyia haki. Akatoka hapo akaingia Senate, akawa tayari amekimbia kotini hata kabla Senate haijaanza proceedings, kuji alikuwa anajua kwamba atafaulu katika Senate. Akiingia katika mahakama akasema empanelment ya Deputy Chief Justice Mwilu ilikuwa wrong. Wakati Mwilu amechagua majaji watatu, tayari yeye akaanza walikasi hao majaji watatu. Huyo Gachagua mtu mmoja, bunge ni mbaya. Gachagua mtu mmoja, Senate ni mbaya. Gachagua mtu mmoja, empanelment ya Deputy Chief Justice hana nguvu. Hiyo hiyo Gachagua amesema majaji watatu, Ogolla, Mrima and Frida Mugambi, hawakuwa well represented. So is a person already alikuwa na predetermined mind ya kwamba hii kiti ya umakamu wa rais imemtoka. Na mimi nataka niseme, Gachagua kesi yake iliishia bungeni wakati wabunge 281 walikata ng'ombe shingo, maseneta wakatoa ngozi. Na nimesikia wengine hapa Galgalo, sikuungi mkono lile neno wamesema. Na hii court vile naona leo imesema Mheshimiwa Kindiki aapishwe. Mimi naomba serikali, ili tuondoke tufuate mambo mengine, waharakishe usiku wa leo kuanzia saa hii kufikia kesho, wamepanga maandalizi, Kindiki aapishwe, tuende kwa ajenda zingine. Hii mambo ya Gachagua kuenda mahakama hata ya upeo, let me tell you, na mimi niko na predetermined conclusion. Gachagua kwa sababu alikosoa Deputy Chief Justice, na unajua hata kule bara kama una kesi na umekosana na chifu, ukipeleka kwa chifu, sioni kama kesi yako itasuluhishwa. Kwa hivyo mimi nataka niongee mwingine neno moja, Speaker. Mtu mwingine amesema hapa katika IEBC. IEBC, msome katiba. Na kijana ameongea vizuri kwa civic education. Wakati wa election ndio vetting ya deputy president inafanywa, lakini during impeachment, hii parliament is an independent constitution. In case of Kindiki, Kindiki hajawahi kuwa vetted by IEBC akiwa senator, hajawahi kuwa vetted by parliament, first cabinet ambayo ilikuwa reserved. Amekuwa vetted by another cabinet. No, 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 parliament. Second round, na alikuwa number one. When my members of parliament wanasema ati Kindiki hajakuwa vetted, were you in Ethiopia or in Kenya? Alikuwa number one kuwa vetted katika National Assembly. Let us create a lot of confidence in ourselves and our institutions. Ukisema hupendi bunge, hupendi Senate, hupendi judiciary, unapenda nini? Na gani, mlima, I mean, haya, kuhusu mlima, mimi sikuacha Gachagua, na hii ndio nataka msikie. Mimi ni mwana UDA. Nilikuwa naona kwa TV Gachagua ninamuunga mkono na Mheshimiwa Ruto. Ikafika Gachagua mwenyewe akasema, "Mimi ninachunga watu wangu wa mlima." Na mimi kwa kusema ukweli ninatoka kwingine. Wewe ndio umetaja Kisii. Mimi nikaongoja Gachagua hata ataje ndizi au miwa, nikaribia hapo karibu. Nikasikia Gachagua hajanitaja. Waswahili wanasema, "Ushikwapo, shikamana." Gachagua ndio aliyeniacha, na mimi naomba serikali inasikia. Hatuwezi sote kutoa maoni sawa. Hii ni kama ng'ombe imechinjwa, sasa ni mateke inarusa, na tena inarusa mateke makali, ni kama itatuumiza. Waapishe Kindiki kesho, maneno fanya nini? Ikwishe. Thank you.
Naitwa Mzee Odori, senior citizen, mzaliwa wa jiji la Mombasa. Nimetumikia serikali, nimeretire. Sasa ni babu. Sasa nini ni babu. Wiki hii hapa hapa niliongea maneno makubwa sana. Mwingine nilikuwa wadogo, hamjazaliwa. Lakini vile nilivyoona, nashukuru nilikuwa na fahamu zangu. 61, 62. Nilikuwa mdogo, nikipenda siasa, nilikuwa mimi si mtu wa mpira, napenda debating. Nitasema neno moja sasa hivi twafunga mwaka. Ile niwaambia juzi hamkushika, nasema sasa hivi. Mimi nilikuwa sasa kuongea, lakini kijana wangu Munga akasema ongea mzee. Ni kweli kuna leo, kuna kufa, lakini nawaambia sasa hivi. Serikali za Kiafrika katika mabuku ya katiba kuna sheria za Kiafrika. Lakini namna Mwafrika anavyopeleka serikali yake ni kama simba sasa inakula nyama ya ng'ombe, alafu wewe utakuinyang'anya. Lazima itakuonyesha power. Mtu hataki urais bure bure. Ana mali yake lakini hajulikani. Lakini ataka urais ajulikane na ulimwengu. Naye akienda ache sifa. Hakuna haja ku waste time. It's a waste of time kudiscuss mambo mnadiscuss hapa. Lakini kwa kuwa ni demokrasia, mnaongea yaliyotokea, tuongee yanayokuja pia faida. Nilisema hapa hapa, Gachagua hata uregeshwe. Wale wabunge 281 walipiga kura, wengine sio wakapiga kura. Sasa utakwenda kwa nyumba, wapangaji wengine hawakutaki, nyumba yako ikichomeka, nani atakusaidia? Hiyo room ikichomeka? Si lazima bwana. Hatuishi mpaka uwe makamu wa rais. Fanya kazi yako, omba Mungu wako. Kama ni mambo ya ku impeachment, hiyo nyingine utalia kwa mawakili, impeachment usamewe. Bahati mbaya mimi binadamu, pressure ilikuwa juu, nilikuwa mgonjwa, ndio nikatamka mambo ambayo unasema kwa mdomo wako ndio yanakujibu wewe mwenyewe. Mdomo unajenga, mdomo unabomoa. Kwanza hii mambo si ya kuongea hapa, inatia uchungu. Uhuru haukuja bure kwa wana zenyu. Uhuru na shida huu, mchezea uhuru wa Kenya. Damu ilimwagika, watu walichinjwa. Ukitolewa, kaa kando, utulie, uangalie upepo unaokuja. Ai, upepo. Uende kwa kama mgonjwa ukaenda hospitali, bibi yako anakuuliza, "Mbona marafiki zako hawaji kuona hospitalini?" Kwa hivyo mimi kwa ufupi nasema, hii mada ni upuzi. Kama koti ishaamua, gari iende. Yangu nyayo. Sina siri. Mungu abariki.
Okay. Wanabunge hamjambo. Kwa majina ni Ogora hapa. Mi nilikuwa nasema hii mada ya leo ni nzuri na ni ngumu kwa sababu inataka ile akili ya ndani kabisa ili tuweze kupata fahamu kidogo. Lakini kwa mtazamo yangu ni kwamba huwa Mheshimiwa William Samoei Ruto huwa akiamuanga kitu huwa hakifeli. Kwa vyovyote vile, kwa tamana wala hata kwa kumwagika damu, yeye hataki kujua. Bora ile kitu target yake na iende through. So, kusema kwangu ni hivi, koti imesema Kindiki hana shida yote, anaweza apishwa. So mi kuangalia kwangu, hata akienda kuappeal, hiyo ni kama kupoteza tu muda. Ni achukue tu hii time vile ameona kulingana na ground vile inaenda, na achane tu na hii story, kwa sababu sasa hiyo ni waste ya time na kutu waste ya time ya kufanya kazi na kupata ile riziki yetu wa Kenya yenye tunapata daily. So mi ombi langu ni kwamba wacha Mr. Gachagua step aside, akubali tu matokeo na tu move forward, sababu tukiendelea kuargue hiyo ni kupoteza wakati na kupoteza pesa Na huenda ikawa hata akimaliziwa tena akuje hiyo yenye imebakia kidogo afinyiliwe pale ifungwe. So atakuwa ni kama mtu, ni kama mimi sasa. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo yangu ni kwamba wacha Gachagua a step aside, Kindiki apishwe kama amepita kwa njia mzuri na Kenya isonge mbele.